Wewe, mbona kwa mikono mitupu? Maembe yangu yako wapi?
Gengeni upajui. Si uchukue hela huko ndani uende kanunue.
Sasa gengeni kungekuwa kuna maembe, ule muda nilienda kununua nyanya singenunua? Kwani mimi kukutuma sina akili? Nenda kanunulie maembe yangu. Nimekwambia kanunulie maembe.
Wakukupenge wekera kutubaruru haha. Hivi unanichukuliaje wewe? Chumi, nisikilize nikwambie vizuri mdogo wangu. Nilichoachiwa mimi na mama yetu ni kukulea. Sawa eh? Lakini sasa promotion unazozileta huku ndani, yani kana kwamba mimi ndo mdogo wewe ndo mkubwa. Unabwata tu muda wote unachojisikia mwenyewe. Yaani kuna muda unafoka mpaka majirani wanasikia kana kwamba mimi unanitawala huku ndani, yani umenioa yani. I say, mdogo wangu sija kukupiga. Ila tunakuelekea nitakupiga kweli kweli.
Mimi ninachokitaka ni maembe tu babangu.
Sasa nisikizeni wake zangu. Napenda kujizima data na mimi. Nyinyi mabinti niliowasaidia. Hasa hasa wewe Halima. Nisikilize kwa makini. Nimeenda ile sehemu ulioniambia kwenye lile tukio, nimekuta askari, na maanisha wengi. Sasa naomba unisikilize kwa makini. Sasa hivi unachotakiwa kufanya, uzime simu yako, laini zitie chooni au zifiche sehemu ya mbali. Usiwashe simu mpaka hii hali ikae sawa. Si tumeelewana?
Mungu wangu, sasa itakuwaje? Yaani nitampataje mdogo wangu? Maana mimi ndio kila kitu kwake yani. Na hata sijui kama amekula muda huu au la. Mungu wangu. Sawa, naweza nikazima simu yangu, haina shida, lakini sasa mimi nampataje yeye? Kitufe, naomba uchukue simu yako umpigie ili mimi niongee naye, nimwelekeze tu hata sehemu ambayo pesa inakaa akachukue, anunue mahitaji ili apike yale, na pia nimwelekeze mimi nilipokuwa kwa sasa.
Wewe sasa akijua kama wewe uko hapa, haya akibana na polisi huko, sasa ataleta hadi nyumbani hapa.
Sijakutuma mimi uje kulala na mimi. Ni shobo zako ukaja kulala na mimi nikapata mimba. Kwa hiyo muda wote nahisi kula maembe. Alafu mimi na uhakika gani kama wewe mganga alikupa hayo masharti ya kwamba ukija kulala na mimi ndio mama yetu atapona? Je, kama ni mihemko yako au haija zako za kimalaya, mimi nitajuaje?
Imefika stage mimi unaita malaya? Ni akashuda kunitujango. Sasa hebu ngoja nikunyooshe. Nikuonyeshe jinsi gani mtu anavyotengenezwa. Pumbavu zako.
Atashindwa kukaza yule. Wewe subiri baadaye nitaenda pale pale nyumbani kwako, mimi nitaongea naye. Acha kuwa na haraka basi. Sawa?
Nenda sasa hivi basi. Nenda Kitufe.
Hebu punguza pressure basi na wewe. Nimekwambia nikitoka hapa nitaenda nyumbani kwenu kuongea na mdogo wako. Eh? Mawengi ya nini sasa? Acha kufanya vitu kwa pupa. Si tumeelewana? Na wewe Rama, nisikilize kwa makini. Usiku wa leo utalala hapa sebuleni. Mimi nitaenda kulala kule chumbani na Halima. Sawa?
Sawa kaka.
Swadakta, nashukuru kwa kunielewa. Sasa nisikilizeni wake zangu. Ai, Magalata, nisikilizeni mwokozi wenu. Vitu viko vyote pale jikoni. Fanyeni mpango nipate kula. Nasikia njaa sana siku ya leo. Si tumeelewana?
Sawa.
Kitufe, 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 kitufe. Maisha yake fulu drama. Kitufe, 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 kitufe.
Ni mwanaume ambaye wakati tunaanza mahusiano alikuwa akinionyesha ananipenda sana, na mimi nilikuwa nampenda. Yaani alinionyesha mapenzi ya ajabu sana na wivu kiasi ambacho nilijiona mimi ni mzuri kuliko mwanamke yoyote hapa duniani. Lakini sasa mwanaume mwenyewe ni mshenzi mbwa. Yaani alikuwa ananifanyia vitu vya ajabu, huwezi amini. Na ndio maana alikuwa ananionea wivu, kwa sababu alihisi vitu anavyovifanya labda na mimi naweza nikavifanya kama hivyo. Nishamfumania na vitu kibao, message, voice note, yani mambo ni mengi. Unakuta labda umelala mara anapigiwa simu usiku saa 8 na wanawake zake. Lakini nimevumilia, nimechoka. Yaani nimefikia hatua kiasi ambacho hata asiponipigia siwezi chochote wala hainiumizi kama zamani. Yaani hata nisipoona message yake siku nzima, hata siku mbili, siwazi. Hivi wewe ungekuwa mimi ungenishauri nini rafiki yangu?
Kwanza nikupe pole kwa yote uliyopitia. Cha pili, ningekuwa mimi ningekushauri tu kwamba fuata moyo wako unachosema, ila usiwe mjinga, kwa sababu katika mahusiano ukikubali moyo ukuendeshe sana kuliko akili yako, basi utateseka.
Nisikilize Halima, mimi natoka hapa nenda kwa mdogo wako. Kwa hiyo sasa kuwa makini, na maanisha hivi, usimkaribishe mgeni yeyote kwa sababu ya usalama wako. Sisi tumeelewana? Na hata huyo alienda kunyakunya, maana kumloga kunya kama bata, umwelekeze, umpe ujumbe, msimkaribishe mgeni yeyote kwa usalama wako. Zingatia hiyo.
Sawa kaka, nimekuelewa.
Hi, wewe nani kakako? Au nikufurumue wakakuokote maskari huko nje? Kuwa serious, niite bampenzi. Sisi tumeelewana?
Sawa mpenzi, ila naomba mwambie Rami pesa ipo kwenye drawer dressing table, achukue kafanye manunuzi.
Hapo sasa umenikosha. Sasa hiyo ni kama dozi kila siku. Ukiniita kaka tu na kufurumua nje, ukabishana na maskari Vingunguti, sijui wapi wanasema huko, sijui hata Selema gereza iko wapi. Kingine sasa,
Ila kama utatumia akili kuendesha moyo, basi kwa watu kadhaa hiyo itakusaidia, japo huwa ni ngumu sana. Ugumu wake unakuja kwamba katika mapenzi kuna kitu kinaitwa hisia. Hisia ni kama kifo tu, ni vitu ambavyo vinaendana, kwa sababu hisia hazifati mtu, ila zinamfuata mtu. Ni sawa na kifo. Kifo hakifati mtu, ila kinamfuata mtu.
Unamaanisha nini kusema hivyo?
Namaanisha ya kuwa mapenzi yanatengenezwa baina ya mtu na mtu, lakini hisia zina tabia kujitengeneza zenyewe. Yaani namaanisha zinakufuata zenyewe.
Asante, nitafuata ushauri wako. Unaonekana unajua vitu vingi kwenye mapenzi. Vipi kuhusu wewe, hadithi yako ya mapenzi?
Kuhusu hadithi yangu ya mapenzi, ipo siku nitakusimulia, ila kwa sasa naanza tu kuanzisha mahusiano mapya, kwa sababu nimechoka kuwa single baada ya kuachana na huyo mwanamke wangu alikuwa akiniumiza sana. Kwa hivyo kuna mtu nimemuona na nimejikuta nampenda sana.
Unatakiwa ukaoge, maana mwili wako wote unanuka jasho kwa sababu ya zile mbio mbio zako za kujitakia mwenyewe. Nataka mwili wako usiku ukae sawa soft, Ili nichape kisawasawa bila matatizo. Umenielewa kipenzi changu?
Nimekuelewa.
Okay, poa. Baadaye sawa. Uzingatia kumwambia sasa wewe mwingine mwenzio. Usijizimage data hapo. Sitaki wageni.
Mungu wangu mimi. Mungu anazidi kuchoka. Jamani, mwisho wangu ndo naishia hivi kweli?
Ila sijamwambia mpaka sasa hivi kwa sababu nataka nitumie njia tofauti walau kidogo kumuelezea hisia zangu. Nataka nimtumie mwanamke mwenzake kumuelezea hisia zangu. Na mtu mwenyewe ambaye nataka nimtumie ni wewe kwa sababu wewe ndo rafiki yangu wa karibu kwa sasa.
Ilumba, mimi nitawezaje kwenda kuongea na mwanamke mwenzangu? Si yale ukaenda kuongea naye mwenyewe.
Ray bana, unaweza. Mimi pia nilikuwa naweza kumwambia, lakini kama nilivyokuambia, nataka nitumie njia tofauti. Kwa hiyo cha msingi labda nikupe tu namba yake ya simu, umpigie, alafu ongee naye hapa hapa, maana mtu mwenyewe anakufahamu na imani atakuelewa. Kwa nataka nisikie yani jinsi unavyoweka swaga swaga zako, kuchombeza chombeza kuhusu mimi ili mpaka akubali kwa na mimi. Ngoja nikupe namba hii hapa, andika 06 88 85 46.
Ilumba, mbona hizi namba ni za kwangu? Acha masiala basi. Nipe namba za huyo mtu.
Ray, acha tu nikwambie ukweli. Kweli ni namba yako mwenyewe. Sijui ni nini kinachonivutia kwako. Sijui ni tabasamu lako au uzuri wa sura yako.
Wewe, nani alikuwa anagonga mlango?
Ni askari.
Wewe, askari? Anamuulizia nani?
Anamuulizia Kitufe, ni mama mwenye nyumba yake. Anataka hela ya kodi, anamdai miezi 3 hajamlipa. Na amempa siku 8 tu apeleke hela yake. Yaani kile kaka kina madeni. Hey!
Mimi bado na haja kubwa. Uone ni wapi?
Oh, zunguka tu mlango wa nyuma hapo. Nenda uani.
Ah, huko eh. Ah, sawa.
Lakini kuna kitu ndani yangu kila tukizungumza mimi na wewe kinaniambia ya kuwa napaswa kuwa zaidi ya mtu wa karibu kwako. Nimejikuta sana navutiwa na wewe, sio tu kwa sababu ya muonekano wako, la, ila kama nilivyokuambia awali katika maneno yangu, hisia zinampata mtu. Naelewa unapitia maumivu makubwa sana kwa mwanaume wako, lakini nakuahidi kwangu utapata furaha, maana napenda kuliona tabasamu lako mara kwa mara. Kwa hiyo kamwe sitakutoa machozi kwenye macho yako. Naomba nikubalie tafadhali. Mei, mbona unaniangalia tu? Tafadhali sema kitu chochote ili moyo wangu upone.
We dada, kwani wewe kaka mrefu umemwacha wapi? Maana toka muda huo mlivyoondoka nimemwagiza maembe mpaka sasa hivi hajarudi. Au hayo maembe kaenda kununua Maka?
Sijajua. Labda atakuwa kakutana marafiki zake huko anapiga stori mbili tatu, lakini niambia atachelewa kurudi. Unaonekana unapenda maembe mdogo wangu eh?
Hilo halikuhusu. Nafikiri ungefuata kilichokuleta. Alafu mimi sio mdogo wako. Sijui unanielewa?
Basi samahani kama nimekosea kukuuliza. Unaonekana hupendi maswali.
Hapo wenyewe umeniuliza swali. Hata sielewi nikujibu nini.
Basi samahani. Narudia tena samahani.
Sina shida na samahani yako.
Mbona unaonekana una kisilani hivyo? Au hupendi wageni waje nyumbani kwenu?
Ehe, eh. Nimekwambia sitaki maswali. Utanikera sasa. Kwani wewe huwezi ukaenda kwenye nyumba za watu ukatulia? Yaani wewe muda wote kamdomo mdomo. Nitakufukuza hapa nyumbani, afu wewe mara yako akija asikukute.
Maumivu ya siri, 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 maumivu ya